Asante sana, naomba niwasalimie wote. Naomba radhi sikuwepo leo toka mchana. Mwingine akadhani kwamba nilikuwa nimelala. Hapana, nilikuwa kwenye bodi moja ya hospitali. Nadhani mnajua ugomvi mkubwa huyu Samia mnagombana naye huku, lakini ana ugomvi karibu kila kona. Nadhani kama mtakuwa mmeona kuanzia leo saa 6 usiku hospitali zote kubwa za binafsi hazitapokea tena wagonjwa. Wagonjwa walioko hospitalini usiku huu, hao hasa wale walioko kwenye dharura wataendelea kubaki pale kwa masaa 48 na baada ya hapo watapaswa kurudishwa hospitali za serikali. Maana yake ni kwamba serikali hii kama mnavyojua, huduma za kihospitali baina ya serikali na huduma binafsi ni karibu asilimia takriban 48 kwa 50. Kwa hiyo Watanzania wengi ambao walikuwa wakitegemea huduma hizo za hospitali binafsi, kuanzia leo usiku mpaka mwafaka utakapopatikana na serikali hawatapata huduma. Na kwa bahati mbaya, mimi ni mwenyekiti wa bodi ya hospitali mojawapo, kwa wale wasiojua ni CCBRT. Kwa hiyo na sisi ni kati ya hao ambao tumefunga huduma kuanzia leo usiku kwa sababu ya maamuzi ya kipuuzi ya serikali ambayo hayatushirikishi, wanatuamulia, hawatupi hela, lakini wanatupangia wanavyotaka. Sasa sijui wanataka tuendeshe namna gani. Kwa hiyo nilikuwa katika asubuhi, ndio tumemaliza saa hizi. Niwatakie mjadala mwema. Nimeusikiliza kidogo sana, kwa hiyo sitapenda sana kuchangia. Nimeona mada ni juu ya kauli ya Samia. Mimi sijashangaa sana kuiona kauli ya namna hiyo, kwa sababu Samia si mtu ambaye si mzungumzaji, hana kauli ya kuwajali wananchi wake. Maamuzi ya maisha yake kama rais nadhani wote mnayajua, na sidhani mmepata wapi mawazo kwamba amebadilika. Kazi yake kubwa ni kuuza ardhi ya Tanzania. Kazi yake kubwa ni yeye anaangalia yale yatakayomnufaisha yeye, ndio maana anajenga rasilimali za kwake, ndio maana hasimamii mali za Watanzania hata zikiibiwa msukui amuone akitoa kauli. Sasa mnashangaaje leo mnapomwona kwenye mkutano wa hadhara ameachia, kwa sababu hakuna anachokijua. Lakini nimeshangaa sana jana wakati narejea Dar es Salaam, tumeona kumbe hata magari ya machozi yaliletwa mpaka Arusha. Mimi kilichonishangaza zaidi, magari hayo njiani, kwa kuwa wamepewa maposho manono, walikuwa kazi yao kubwa ni kufanya shopping. Maanake inapotokea tukio kama hilo la maandamano kwa maaskari wetu hapo ndio maana wanaweza kufanya shopping kubwa kwa jinsi ambavyo nimeishuhudia jana. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi nchi hii tutaikomboa sisi tukiamua. Nchi yetu na rasilimali zetu tutalinda sisi tukiamua. Hata mnapojadiliana hiyo kauli ya Samia, mimi nawashangaa, kwa sababu hatukutakiwa hata kupoteza sekunde kujadili kauli hata moja ya Samia, kwa sababu haina tija yoyote. Tunatakiwa kupanga mikakati, tunatakiwa kuelekea baada ya Arusha, Chadema watakuja na nini, Na wakija sisi tunaingiaje katika hiyo awamu inayofuata, kwa sababu ukombozi uko mikononi mwetu, hauko tena mikononi mwa Samia. Kwa hiyo kwa kuwa sikuwasikiliza sana, nimesikia kidogo kidogo sana. Wakati mwingine mnaniona nipo, lakini kumbe nilikuwa nimeshatoka. Mimi niombe tu, muda hatunao tena, bado miezi michache sana kwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Hawa hawamsikilizi mtu yeyote. Maandalizi yatakuwa yanaendelea ya uchaguzi wa serikali za mitaa, kwa sababu wanajua bila utaratibu wa kwao wa uchaguzi hawana chochote CCM. Na kama hawana chochote, maana yake wasipotengeneza ngazi mwaka kesho Samia na CCM yake pia hawana kitu. Kwa hiyo mimi nadhani hebu tujipange vizuri, tuangalie sisi hawa, tuangalie tu by the way, lakini kama tangu tulipofungua ukumbi huu tunamwongea tu hotuba ya Samia, mimi nadhani na sisi hatuko serious kama alivyo Samia, kwa sababu sisi kama Chadema wanavyoenda kwenye retreat, na sisi tunatakiwa kwenda kwenye retreat ya kwetu kupanga mambo yetu ya ndani. Chadema wamesema wanaenda retreat ya wiki nzima, wanaenda kujifungia ndani, wanaenda kujadili mikakati ya kwao. Na mmeona wanapokuja wanakuja na kauli, na walishatuambia hatua ya kwanza ilikuwa ni kuwashawishi wananchi, kuwatoa wananchi kwenye hofu kubwa, kwa sababu kwa miaka mitano mikutano ya hadhara ilizuiwa kuwepo. Kwa hiyo watu wakajengewa hofu kubwa. Sasa baada ya Dar es Salaam, Mwanza, Mbeya na Arusha, tunaamini hofu imeondoka. Idadi ya watu waliotokea nadhani Arusha mmeona nilivyo kubwa, hawakuwa na uoga tena. Mmeona kwenye msafara wa Lissu na hata msafara wa Mbowe ambao nilikuwepo mimi, maaskari waliokuwa wanatushinikiza tutembee upande moja, mwisho wa yote wala hawakuwa na neno tena, tukatembea nao. Lakini labda mengine ambayo hamkuyaona, maaskari wako makundi makundi, wako wanaotaka leo hii hii mabadiliko yatokee ili na wao wanufaike, kwa sababu na maaskari nao wamepikika kweli kweli. Wale ambao ni wakubwa, ambao chakula chao kinategemea na hisani ya Samia, ni mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, wale ambao hifadhi chakula chao kinamtegemea Samia, hao ndio wanaopanga mipango mibaya kama tulivyoona Mbeya, kama tulivyoona Arusha. Kwa hiyo mimi niwaombe tu, embu tusilalamike sana. Tukilalamika tutaishia kwenye kulalamika, hatutapiga hatua, na Samia ndio atafurahia kwa sababu atajua ni business as usual. Kwa sababu kama hatuna mkakati, hatupangi mkakati, ndio maana anaweza kuamka akasema wataandamana, watarudi nyumbani, kwa sababu wanajua kabisa kwamba sisi ni kweli Chadema tunategemea waje na mkakati, lakini na sisi lazima tuwe na mikakati ya kwetu, kwa sababu Chadema bado ni chama cha siasa. Kuna mahali hawatapenda wakanyage, kuna mambo watafika wataangalia kupulizia. Kwa hiyo sisi ambao ni hatuna upande, aje Chadema, aje chama gani, aje chama gani, sisi tunataka kama ambavyo katiba ya sasa inazungumzia, sisi wananchi tumeamua. Sasa sisi ni waulize, tumeamua nini? Katiba inasema sisi wananchi wa Tanzania tumeamua, na ikaongeza maneno rasmi, sio tu tumeamua, tumeamua rasmi.
Kana kwamba haitoshi hiyo neno rasmi, tumeamua rasmi na kwa dhati. Sasa nikiwauliza hapa, hiyo dhati na rasmi iko wapi? Sijui kama kuna mtu anaweza kunijibu. Kwa mimi niwaombe tu, wakati tunasubiri wenzetu watoke kwenye retreat, wakati wenzetu wanapanga mikakati ya kwao, sisi raia pia tukae chini, tutengeneze mikakati yetu, tusiwe driven au taken away na kauli ya Samia, kwa sababu haina manufaa yoyote kwetu. Kauli ya Samia haina manufaa yoyote kwetu. Saa hizi Samia anahangaikia tu ata survive namna gani, na survive pekee ni kuweza kwenda kuchukua uchaguzi wa serikali za mitaa, iwe ni kwa kuiba, iwe ni kwa kuzoa, iwe ni kwa kunyang'anya. Watafanya hivyo kwa sababu njia za kawaida inaonekana kabisa hawataushinda. Sasa sisi tukiingia kwenye ngoma yao, tukawa tunacheza ngoma yao ya hilo neno moja lililotamkwa, siku nzima tunajadili hiyo, hatukutoka hata na pendekezo moja la mkakati wetu. Mimi naomba mwezi Novemba tusije tukalalamika CCM ikichukua kura zote, na wakati ziita ni kura na wakasema wameshinda, kwa sababu sisi hatujajipanga, hatujiamini tuna nguvu, hatuamini kwamba mamlaka ni yetu wananchi, kama ambavyo katiba hii mbovu inavyosema. Sisi wananchi tumeamua rasmi tena kwa dhati kujenga jamii, na ikaendelea kutaka kutamka jamii ya haki, jamii huru, jamii ya amani. Sasa kama hayo ndio yametamkwa na andikwa na wana CCM, Mzee Thabit Kombo ni wa CCM, Mzee Msekwa ni CCM, amekuwa kiongozi wa muda mrefu sana wa CCM, ndio waliotuandikia hayo maneno kwenye katiba yetu ya 77 ambayo ndio tunatumia mpaka leo. Tusikubali tuandikiwe tena na CCM kama ambavyo kwa miswada iliyopitishwa, sijui kama Samia amesaini au bado. Tusikubali kupelekeshwa na hayo ambayo CCM wanayaandika. Naomba moderator, kwa maneno hayo niwashukuru, muendelee na mjadala. Akili yangu kwa kweli imekuwa ni maji leo, lakini niombe radhi, labda nitaendelea kuwasikiliza katika ukimya. Nguvu ikirudi baadaye ninaweza ikanyanyua mic nikajiunga, au nikipata hasira kwa swala lolote lile nikachukua mic, msinikatalie nikiamua kurudi kwenye kundi langu. Mungu awabariki sana, asanteni.
Shukran sana Dr. Slaa, umeongea vizuri kweli na ndio nachokisema kwamba wala haya maneno aliyoyatoa tushamzoea. Ni vijembe, ni taarabu, ndivyo hivyo, ni rais wao ama CCM watu wa.
Kwa kweli niseme ukweli kwamba nilikuwa nimesinzia, tofauti na siku zote kwamba sikio moja liko macho, sikio lingine limelala, lakini leo yote mawili yalilala. Sasa ndio ninastuka. Kwa hiyo sikumsikia baba yangu Hapson, lakini naona mmezungumza mengi. Nimemsikiliza huyu anayemalizia sasa hivi na wa kabla yake nimemsikiliza Baba Askofu Mpemba. Ninaungana na wao wote. Nchi haitabaki tena ile ile waliozoea CCM. Moto huu hautawaacha CCM hai. Tuendeleze kupiga kelele, tuendelee kuunganisha Watanzania. Chadema kwa upande wao waweke mikakati yao sahihi, sisi tusonge mbele. Watakuja kushangaa na jinsi watu watakavyokuwa wameamka na kuchukua nchi yao. Tuendelee hivyo hivyo.
Tuwaunganishe Watanzania wote, tusiwaache hata moja, tusiache mtu hata moja nje. Tuunganishe nguvu. Kadiri nguvu inavyoongezeka ndio kadiri tunavyosonga mbele, na hakuna kitu chochote ambacho kinashindikana. Hata ingekuwa mlima mgumu, jiwe gumu namna gani, wananchi wakishaamua hakuna kitakachowazuia. Asante sana, asante Ruge, naomba niachie hapo kwa sababu nilikuwa nimesinzia. Naomba tuendelee, nitaendelea kuwasikiliza kuanzia sasa. Asante sana.